Vizuri sana. Sasa hivi hawanyanyapai, ila tu tunaelimisha kwamba mtu akifa ndo hivyo, uvae gloves wakati mnaenda kuzika au kumuosha, unavaa gloves. Na hivi hata kama anaumwa nyumbani tunatoa elimu, wewe anavaa gloves, kwa sababu wengine anaweza kaa na vidonda, ukijikuna na wewe tayari unapata.
Huku kijijini wakati mwingine kuna ngoma za asili zinaendelea kuchezwa na kusababisha hata vijana kupata fursa au nafasi kubwa ya kufanya vitendo hivi vya ngono. Hilo lipo
Hilo lipo, lakini kwa
hasa makabila gani?
okay, yani ngoma ziko kwa Wagogo, Wakaguru, Wamasai, kila nani kabila ina ngoma, lakini sisi wahudumu tuko kila kijiji kina wahudumu. Kwa hiyo huwa tunaenda na kondomu, tukienda tunaelimisha, alafu wanaoona aibu mchana, usiku wanakutafuta, unawapa kondomu kwa ajili ya kujikinga.
Unataka kuniambia kwamba mbali na elimu zile za kawaida ambazo huwa mnatoa na kuondoka, lakini kwenye ngoma hizo mnapita na kuwaelimisha?
Tunaelimisha na kuwapa vijana wake, wasichana wa vijana huwa tunawapa, hata wazee wanapita nyuma ya nyumba, anakuita au anakupigia simu, anakuambia nipe namba zako, anakupigia simu, anaomba, unampa, anaendelea nazo.
Kwa hiyo vitendo hivi vinaendelea kuwepo,
Vitendo vya kuelimisha
hivi vitendo vya ngono
kwa kweli haviachi, ngono ipo tu, kwa sababu wazee wanafanya, ndio hata wazee wanafanya.
hata kwa wazee sio wameoa.
Kwa mfano wenzetu hawa wafugaji, hata Waswahili wana wanawake wanne, Waswahili wanasema wanawake wanne mwisho, lakini bado kwenye mchepuko hawaachi. Na hao wenzetu wafugaji wanawake 6 mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo bado tu kwenye mchepuko wanaenda.
Hii inaashiria kitu gani? Inaashiria kitu gani kwamba watu wanapenda hii hali sana kwa namna gani?
Hii hali wanaipenda sana, jinsi walivyo, yani wanaipenda.
Na inasababishwa labda na nguvu za mtu, kwamba watu wa huku wana nguvu sana mpaka inafika mahali wanaona kwamba njia pekee ni kuwa na yani kujihusisha na mambo ya mapenzi,
Wana nguvu sana. Kama hao wafugaji wakinywa maziwa yao huko wanakula na rohoro. Ukipita hapo na sketi yako hawaachi kukukonyeza.
na ikitokea hivyo poa kabisa.
Poa, si makubaliano tu, hapendwi mtu pochi lake. Wengine ndio hivyo, anakupenda tu jinsi ulivyo, unampenda tu.
Lakini inapotokea hiyo, kuna swala la malipo au ndo hivyo tu starehe kote kote?
Starehe aisee na malipo. Wengine mpaka upewe hela. Wengine kama hawa wagogo wakishatongozwa na wafugaji, anasema mimi sikupendi mpaka umpige ngwala. Sasa wakati unampiga ngwala umempa chochote, ndio unampiga ngwala, biashara inaendelea.
Kwa hiyo
Wanasema mngwisaje, muona chevu, muona chevu.
ngwisaje muona chevu, muona chevu maana yake.
Anapiga ngwala anaendelea.
Lakini wakati haya yanatokea, huo umeshampa hela,
Ameshapewa hela.
ndio atakuwa amekubali.
Ndo atakuwa amekubali kwa mpaka umpige tena ngwala ndo akubali.
Na hata kama umempa hela sasa, nyewe toto ikatokea sasa,
Wewe hebu ondoka hapo. Wewe.
ikatokea sasa umetoa pesa na hujampiga ngwara, na wewe ni yako ilikuwa ni hiyo ambayo unaifahamu, nini kitatokea?
Haiwezekani. Yaani we lazima apigwe tu ngwala.
Kwa hiyo lazima mpige.
Ampe hela alafu asimpe. Atatumia kila mbinu, lazima ale tu.
Na hii unaweza ukachukuliaje na swala la ubakaji? Huo sio ubakaji?
Huo ni sio ubakaji, kwa sababu si ameshakubali, ila sasa kusema tu twende ndo anaona aibu. Lakini ameshakubali. Mbona akishapigwa ngwala anakubali, wanaendelea na hakuna malalamiko.
Na wakati anapigwa ngwara hawezi akaumia miguuni huko sababu.
Hapana, si anamshika vizuri tena, si unajua wakati anatetemeka hivi, si anambananisha tu, wanaendelea na shughuli.
Na unajuaje sasa huyu yuko tayari? Unajuaje sasa huyu?
Si atakuwa amelegea.
Maana tena ile nguvu ya kukuru kukuru mnashikana hamna.
Hivi ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo kwa kweli.
Na kwa wale ambao sasa inafika mahali ametoa pesa, hajatoa pesa na akaamua kumpiga ngwara, yuko inawezekana akatumia, yani akaweza kufanya mapenzi na huyo mtu.
Hawafanyagi hivyo. Hawezi.
Na ngwara hiyo inafanywa kwa Wagogo peke yao au hata Wamasai wanafanya hiyo kitu?
Kwa kweli kwa Masai sijajua, ila mimi najua tu kwenye kabila letu la Wagogo anasema ngwisaje ng'ona chefu.
Wewe mwenyewe uliwahi kupigwa ngwara?
Mimi sio mara moja.
Kama mara ngapi?
Mara nyingi tu wakati nikiwa msichana, ila sasa hivi si nimezeeka.
Kwa hiyo kwa mfano ikatokea mtu akaja hapa